Arusha, see you soon. Mwanaume una miaka 50 ndio unakumbuka kujenga. Pumbavu. We mzungu. Una miaka, wazee tumejenga tuna miaka 27, 28, 29. Sasa tunawaza kuhusu investment. Una miaka 50 unakumbuka kujenga. Arusha, see you soon. Uliambiwa usome, uliambiwa usome ukakataa. Huo unasikiliza wazazi, shule. Unajengaje uzeeni? Wakati tunaanza retirement sisi miaka 37 nawaza retirement kwenye ghorofa ya bilioni 1.3. Una miaka 50 unahangaika na msingi. Niko ndani ya precision.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni Mwijaku ameshindwa kabisa kujizuia kwa kile ambacho Haji Sunday Manara amekifanya kwa mpenzi wake ama kwa bebi mama wake. Namzungumzia aliyekuwa mke halali kabisa Zaylissa, cha kukubali ndoa ivunjike. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii la Instagram, Mwijaku ameweza kuirekodi na kuposti video ambazo zinaponda yale ambayo Haji Manara amekuwa naye akiyaposti na kuyazungumzia mitandaoni, huku Mwijaku akienda mbali zaidi na kumpongeza Zaylissa kwa maamuzi aliyoyafanya ya kuyavunja mahusiano kati yake yeye pamoja na Haji Sunday Manara. Mimi kazi yangu ni kukuweka karibia na update ambazo zinakuwa zimenifikia, na mara baada ya kuweza kuzipokea hizi video pia ninalazimika kuziweka karibu na wewe uweze kuona na kusikiliza yale ambayo Mwijaku alikuwa akiyazungumza kuhusiana na Zaylissa pamoja na Haji Sunday Manara. Tuungane pamoja mwana Has_Billion.
Arusha, see you soon. Mwanaume una miaka 50 ndio unakumbuka kujenga. Pumbavu. We mzungu. Una miaka, wazee tumejenga tuna miaka 27, 28, 29. Sasa tunawaza kuhusu investment. Una miaka 50 unakumbuka kujenga. Arusha, see you soon. Uliambiwa usome, uliambiwa usome ukakataa. Huo unasikiliza wazazi, shule. Unajengaje uzeeni? Wakati tunaanza retirement sisi miaka 37 nawaza retirement kwenye ghorofa ya bilioni 1.3. Una miaka 50 unahangaika na msingi. Niko ndani ya precision.
Wewe ukienda main ni sawa.
Aha. Hivyo ndivyo ambavyo maandalizi ya show ya Alikiba yanaendelea kufanyika, na mimi kazi yangu mwana Has_Billion ni kuwa na kusogezea habari ambazo nakuwa nimezipokea, na hii ikiwa ni miongoni mwa hizo habari ambazo zimenifikia, nami nalazimika kuisogeza kwa ajili yako. Niambie kwa njia ya comment, unayaonaje haya maandalizi ambayo Alikiba anayafanya?
The main in the South.
Maisha
Yeah.
Pia ujumlishe na yale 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 mapenzi matamu ya kama alo ya mama hali yangu ya.
Daraja hili mimi nina historia nayo. Mnataka niwaambie hapa? Siku moja niliondoka Mwanza nikaenda Busisi kwenda kuposa. Nimefika pale kwa mzee mmoja, ni marehemu sasa hivi, anaitwa Matias Mbizo, alikuwa askari OCS pale. Nikamaliza kuposa na mahali tukapatana. Wakati wa kurudi kivuko hiki cha feri, nafikiri ilikuwa MV Geita au Sengerema, kikawa kimeharibika na kilikuwa kinaharibika kila siku. Nilikuwa na pikipiki yangu nyekundu Honda. Kule pakawa na mitumbwi, na mitumbwi ile walikuwa wanavusha kwa pesa. Kwa hiyo kila mara kivuko hiki kilipokuwa kikiharibika, watu walikuwa wanapakiwa kwenye mitumbwi. Nikasogea pale kwenye mwaro, wanaambia ingia na pikipiki yako tutaiingiza. Nikafikiria, moyo ukakataa. Palikuwepo mtu na familia yake na mabaskeli wakapakiwa. Mimi nikazunguka Kamanga. Nilipofika Mwanza, ule mtumbwi ukawa umezama na ukaua watu 11. Na ndiyo maana nilipofanikiwa kwanza nikawa Wizara ya Ujenzi, mawazo yangu yalikuwa niokoe maisha ya watu hawa na iwe kumbukumbu kubwa kwa watu waliokuwa wanapoteza maisha hapa. Lakini ninajua hatuwezi tukategemea kivuko ambacho ni temporary. Na wakati kivuko hiki na eneo hili ni muhimu sana. Wakati nimekuja mara ya kwanza Mwanza kuomba kura, nikasema hii ndiyo iwe project yangu ambayo ni lazima niimalize, kwamba nataka tujenge daraja la kuvuka la kuunganisha Kigongo na Busisi. Watu hawakuamini, wanasema haiwezekani, anaota, hizi ni kampeni tu. Gharama ya daraja hili litakuwa karibu bilioni 700, na fedha zote zinatolewa na serikali na hakuna hata fedha moja tuliyokopa. Hii ndiyo maana ya kusema Tanzania tunaweza na Tanzania ni tajiri. Daraja hili litakuwa refu kuliko madaraja yote yaliyoko kwenye Afrika Mashariki na ya Kati. Litakuwa na kilomita 3.2. Na ndiyo maana ninamuomba Mwenyezi Mungu, na ninyi najua mnamuomba Mwenyezi Mungu ili siku moja hili daraja likakamilike. Nina matumaini kwamba watamaliza kabla ya muda. Na ndiyo maana ninamuomba contractor na consultant na wasimamizi TANROADS, pesa ipo. Pesa hakuna tatizo. Pesa ya Watanzania ipo. Wafanye kazi usiku na mchana, wawe na shifti nyingi. Wengine wanafanya hapa, wengine katikati, wengine chini, wengine pembeni, bange kunkonko, bange kunuma, ili kazi hii imalizike haraka, ili Watanzania waweze kuifaidi hili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.